Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, mtetezi ya wanyonge, ya kwamba tuko na ndugu wetu hapa ambaye ni kijana barubaru, kijana rika ya kijana yangu, kwa sababu mimi pia ni mzazi. Mwanangu amejoin hii mwaka grade 9, so najua maana ya masomo ni kitu gani. So anaposema kwamba anaingia grade 9, nina feel ile uzito ambayo mimi mwenyewe nimepitia Januari ama Disemba nikitafutia watoto wangu vitabu ya grade 9. So mimi naomba wale marafiki zangu asua, ukweli semwe, nimesikia Mheshimiwa Dennis Wanjala, Nuru Okanga akitaja mambo ya Amerikani. Hakika watu wa Marekani wameshika watu wa bunge. Hata mimi niko na followers sana, na wengi wao ambao wananisaidia sana ni watu ambao wanatoka Marekani. So tunaomba wale Wakenya ambao wako Marekani, tuwaomba, si mimi kama mjukuu, naomba kwa niaba ya huyu kijana apate elimu, kwa sababu kuna siku moja ambayo akisoma atasaidia mmoja wetu hapa katika Bunge la Mwananchi ama Kenya mzima, kwa sababu atarudisha mkono, kwa sababu pia alisaidiwa na wale watu ambao kuna moyo ya ukunjufu, moyo ya huruma. Vile vile nataka kuomba hivi ya kwamba kwa hii nataka niombe Mheshimiwa Maina Njenga ya kwamba najua kwamba uko na hutu na roho ya kusaidiana, kwa sababu wewe si mwanasiasa ambaye umechaguliwa. Ninakuomba hii kwa niaba ya huyu kijana, tafadhali msaidie huyu kijana aingie, akimaliza grade 9 aende hadi form 4, kwa sababu tutaweza sema kwamba grade 9 kisha baadaye itashindwa kutekeleza iende mbele. So tunaomba, si lazima utumie pesa, lakini tunataka kama kuna mtu ambaye anaweza kulipa karo ya huyu kijana shule, hata kama ni 3 years, 1 year, 2 year, hivyo hivyo, ili apate kusoma. Lengo yetu kuu kama Bunge la Mwananchi hapa ni kuweka elimu isonge mbele, kwa sababu elimu ni kitu ya maana. So ninawaomba wale marafiki zangu, wale ambao ni watu ambao nikiongea wanasema kwamba ninazungumzia on behalf of Kenya. Huu pia ni Mkenya. Mimi kwangu kama Mjukuu wa Bunduki naomba ya kwamba msaidie ile kidogo ambayo mngenitumia, mtumie huyu kijana apate, kwa sababu mamake ni mgonjwa. So mamake hawezi kumuamudu gharama yake elimu, kwa sababu mamake pia ni mgonjwa na mamake pia ni mjane. Babake alifariki mwaka mingi iliyopita. So tunaomba tafadhali kwa unyenyekevu. Na hii shida imetufikia kwa sababu gani? Mambo ya anko yake alimwadaa mama yake ya kwamba akuje Nairobi ili apate kusomeshwa. So tunaomba kwa unyenyekevu ya kwamba tafadhali, huyu ndio mtoto wa tatu katika Bunge la Mwananchi ambaye tunamsomesha. Mungu awabariki na Mungu azidi kuwa nanyi.